Wa Manispaa ya Ilala. Leo tumekuja machinjio ya Vingunguti. Kama mnavyofahamu, tunajenga machinjio ya kisasa kabisa. Leo ndio mkandarasi wa mashine alikuwa amezileta mashine hizi, na kama mnavyoona ni makontena hapa. Nimetoa maelekezo kwamba ndani ya wiki 3 kazi hiyo iwe imekamilika ya kufunga mashine, ili hatimaye itakapofika mwezi wa 9, mwezi wa 10, wananchi waweze kuanza kupata nyama iliyochinjwa na machinjio yetu hii ya kisasa. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba machinjio hii itawasaidia sana wananchi wa Manispaa ya Ilala, lakini kwa Tanzania nzima itatoa nyama bora sana za kisasa, lakini pia itatusaidia kama Manispaa ya Ilala kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi tunahitaji mapato. Tukianza kuchinja ng'ombe hapa na Manispaa ya Ilala itaongeza mapato. Manispaa ya Ilala tunafanya vizuri katika ukusanyaji mapato, lakini machinjio hii na yenyewe itakapoanza tutaongeza mapato kama Manispaa ya Ilala. Lakini pia kama mnavyofahamu, wananchi wa Manispaa ya Ilala, wananchi wa Tanzania zaidi ya 3,000 wanapata ajira kutokana na machinjio hii, kwa sababu wananchi wengine kama mnavyojua wanauza kwato, wanauza matumbo, wanauza nyama. Kwa hiyo ni kazi ambayo sasa hivi kama mnavyoona, baada ya kuondoa kule juu, wananchi wengi sasa hivi hawafanyi biashara. Kwa hiyo na uhakika machinjio hii itakapoanza, wananchi hawa 3,000 ambao wanategemea maisha yao kila siku, wanategemea machinjio hii, watapata ajira. Na jirani na hapa tumewatengea eneo ambalo Manispaa ya Ilala tumelinunua, tutalitengeneza na lenyewe liwe vizuri kwa mtu yeyote atakayekuwa anahitaji nyama, atakuwa anahitaji pembe, atakuwa anahitaji kwato, anaweza kuzipata Manispaa ya Ilala. Kwa hiyo wananchi wangu wa Manispaa ya Ilala, tukae mkao wa kula, na uhakika ndani ya huu mwezi mmoja machinjio hii vifaa vitakuwa vimefungwa na hatimaye kazi itakuwa imeanza. Kama mnavyofahamu tu, zamani ulikuwa ng'ombe lazima umbebe, wengine watu watano sita waweze kumkamata, wamwangushe chini, waanze kumchinja, waanze kumchuna, waanze kutenganisha. Sasa hii ni mashine ya kisasa ambayo ni conveyor belt. Hiyo itakuwa inafanywa, ng'ombe anaingia pale na baadaye wewe unakuja kupokea tu nyama, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinafanyika na mashine. Gharama za mashine hizi ni karibu bilioni 3. Kama mnavyofahamu, mradi huu ni wa bilioni 12.4. Ukitoa mashine tu peke yake ya bilioni 3 unakuta gharama nyingine ni kama bilioni 9 hivi. Sisi Manispaa ya Ilala kwanza tumetoa mkuu wa idara hiyo ya mifugo na uvuvi, tumempeleka na kamati maalum ya usimamizi wa soko, nimewapeleka wameenda kupita kwenye machinjio zote za Tanzania. Wameenda Arusha, wameenda Dodoma, wameenda Mwanza, wameenda na mahali pengine kwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini. Lakini swala la masoko, sasa hivi nyama inayochinjwa yote Dar es Salaam inaisha. Hakuna nyama ambayo inabakia. Yaani kwa Dar es Salaam tu peke yake sasa hivi nyama inaisha. Kwa hiyo tutakapoongeza mapato na uhakika, tutakapoongeza uchinjaji wingi na uhakika na wenzetu wa jirani. Lakini kama mnavyojua sasa hivi hapa uwanja wetu wa ndege Terminal 3 imekamilika, na kama sasa hivi Mheshimiwa Rais kama anavyosema corona hamna tena sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo nina uhakika ndege nyingi ambazo kama mliona ndege inaenda kuchukua nyama Mwanza, sasa hivi ndege zitakuwa ni hapa karibu tu, ni karibu dakika 10 umeshaweka mzigo wako airport pale na unauza Uarabuni. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wafanyabiashara wakubwa kuhakikisha kwamba tunapata soko la nyama. Lakini niseme bado Watanzania sasa hivi wanakula nyama, hatuna tatizo la soko. Hata sasa hivi ukienda hapo juu wamechinja ng'ombe, Watanzania wanakula nyama. Kwa hiyo tutafanya addition tu kuhakikisha kwamba ku add value ya hizo nyama ili kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kigeni kutokana na kuuza nyama badala ya kutegemea. Lakini pia kuna wataalamu mbalimbali ambao watakuja hapa kwa ajili ya kuanzisha viwanda vya byproduct za ng'ombe. Kama tutaanzisha viwanda vya sausage, tutaanzisha viwanda vya ngozi, viwanda hivyo vinavyotoa malighafi kama hiyo ya pembe, malighafi ya mifupa. Kwa hiyo tutaanzisha viwanda hivyo vidogo ili wananchi wetu wa Manispaa ya Ilala, kama mnavyofahamu Manispaa ya Ilala tunatoa mikopo ya 10% kwa ajili ya vijana na wakina mama, lakini na walemavu. Kwa hiyo kwenye 10% hizi tutaungana na vijana na hawa wakina mama lakini na wenye ulemavu kuhakikisha kwamba tunaanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinatumia hizo byproduct za ng'ombe.
Au za mifugo kama mbuzi na ng'ombe kwa ajili ya kuanzisha hivyo viwanda vidogo, na hatimaye watapata ajira, lakini pia watapata fedha kwa ajili.
Kwa Injinia Mburuga Matamwe wa Shirika la Nyumba la Taifa. Tunashukuru sana Mungu kwa mashine kufika, kwa sababu tuliahidi kwamba zitafika kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20. Uzuri jana tarehe 20 mashine zilikuwa zimeshafikishwa eneo la site na mkandarasi akawa yuko tayari na mitambo yake kwa ajili ya kushusha. Na sasa tunavyoona mkandarasi ameshafika tayari kwa maandalizi ya kwanza kazi ya kufanya kusimika mitambo na kuanza kufanya installation. Ambavyo nafikiri mkandarasi kwa sababu yuko hapa atasema mwenyewe kwamba atafunga kwa, lakini sisi tunaamini kwamba kazi hii haiwezi zidi siku 45, kwamba tunaanza kutesti mitambo ambayo ina hiyo mashine za hizo za kubania baada ya kushika kwa kamba. Kwa hiyo kuna mashine za kubana ng'ombe, kuning'iniza, kuchinja, kuchuna, kutenganisha nyama kama katika vipande mbalimbali, mitambo ya kusafirisha hizo conveyor, lift za kuinulia nyama kupeleka upande wa juu kutoka chini kwenda juu. Vyote hivi viko hapa na mkandarasi kwa sababu yeye yuko hapa leo ndo mtaalamu zaidi wa mashine, kwa sababu na sisi tumefanya kazi kubwa za civil works na upande wa jengo, na tukatafuta expert ambayo ni Petra Construction akishirikiana na Eme kutoka China. Kwa hiyo leo yuko hapa, nafikiri atasema mengi zaidi kuko sisi kwa tunaongelea issue housing.
Sisi ni joint venture Petra pamoja na Emi. Sisi na supply machine hii yote, yani line nzima ya ng'ombe pamoja na line ya mbuzi. Yes.
Lini hasa mnatarajia kukamilisha?
We can talk about kama Injinia Matamwe alisema within 45 days we can test, alafu tena we can train the people, bado iko training. Yani kama watu 18 watu 20 lazima napata tena experience how to operate the line, how to use. We can talk about yani kama siku 45 sisi nakamilika kila kitu hapa.
Kuna mashine zingine ambazo zitakuja au hizi ndo zimekamilika?
No, sasa line yote shafika. We have the complete line.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.